Kwa ulinzi shirikishi katika maeneo yetu kulegalega, twendeni tukashiriki, tukaimarishe mbinu na ulinzi shirikishi katika maeneo yetu na kupunguza matukio ambayo kwa namna moja au nyingine yamehatarisha usalama au mali za wenzetu. Tukaimarishe, tukashiriki, kwa sababu sisi tuna mbinu, tuna nguvu, si ndio? Na mawazo chanya juu ya ulinzi shirikishi. Inakuwa ni aibu katika mtaa wako, kijiji chako, upo na matukio haya yapo kila siku, lakini askari wetu aliyeko pale amekaa kimya, hashauri kijijini, hamshauri mwenyekiti, hamshauri mtendaji jinsi gani tunaweza kupunguza uhalifu katika maeneo yetu. Risala yenu imegusa baadhi ya mambo, nitaongelea kule nyuma, lakini nianze kutoa rai kwa makampuni ya ulinzi, makampuni binafsi ya ulinzi ambayo mara kadhaa na kwa asilimia kubwa yamekuwa yakiajiri vijana kwa ajili ya kusaidia shughuli za ulinzi, nayakumbusha na kuyataka kuacha kuchukua yeyote ambaye hana mafunzo ya jeshi la akiba, na badala yake wakaangalie wale wote ambao wamefuzu mafunzo ya jeshi la akiba, hao ndo waajiriwe kwenye makampuni hayo. Tumeendelea kuona vituko vya makampuni haya kumchukua mlinzi, kumvisha magwanda na hata kumpa silaha. Wakati huo huo hajapitia mafunzo yeyote yale. Huu ni ukiukwaji mkubwa, na mimi nikuombe mshauri wa jeshi la akiba na OCD, makampuni haya ya ulinzi yote yachunguzwe, tuone ni nani kaajiriwa hajapitia mafunzo ya jeshi la akiba na ameajiriwa huko.